Mkoani Kilimanjaro, biashara ya kulisha mifugo inazidi kushamiri kutokana na ongezeko la wafugaji wa kisasa wenye ng'ombe wachache ambao wanawafuga katika makazi yao. Mkoa huo una ng'ombe wa maziwa wapatao 240,000 wanaotoa lita milioni 140 kwa mwaka. Enos Masanja ndiye mwenye taarifa hii.
Hapa ni eneo la Machame katika wilaya ya Hai, na haya ni majira ya mavuno hasa kwa mazao ya chakula ikiwemo mahindi. Muda mfupi baada ya kuondoa mahindi, mabaki ya zao hilo bado yanaonekana kuwa na thamani. Haya yanaandaliwa kwa ajili ya mifugo.
Kwa mtu ambaye hana shamba ndo kama hivyo atanunua. Ukinunua gari kama hii labda ukajaza shilingi 80,000 mpaka 50,000. Kwa hiyo ndo tunapata huko majani. Lakini majani mengine ndo tunaongezea haya mabichi tunaongezea.
Nimemuuliza daktari wa mifugo katika mkoa wa Kilimanjaro Dr. Emmanuel Lema endapo mabaki haya makavu yana tija katika ufugaji bora.
Kwa hiyo tunachowashauri wafugaji wachanganye majani mabichi na majani makavu. Kwanza unamshibisha mfugo wako, lakini pia unaongeza production. Kwa mfano haya majani makavu. Majani makavu kuna ambayo ni leguminous ambazo zimehifadhiwa. Yale yote yakihifadhiwa vizuri, yasipokuwa na fungus katika kuhifadhi, yakawa yamehifadhiwa vizuri, yanaongeza production ya maziwa.
Majani haya makavu imekuwa ni biashara inayozidi kushika kasi katika maeneo mengi ya mkoa wa Kilimanjaro. Masalia haya ya mahindi yakiwa yamejazwa kwenye gari ndogo hugharimu kiasi cha shilingi 70,000, wakati mabaki hayo hayo yakiwa yamejazwa kwenye lori ndogo aina ya Kenta huuzwa hadi shilingi 100,000.
Pana gharama. Sasa mfano kama haya yaliyobaki hapa, ndio tunaopigia nani mahesabu hapa sasa hivi. Mfano ukichukua gari mfano hili hapa likirudi hapa ni kuanzia 80, akikupunguzia zaidi 50.
Biesta Kweka ni miongoni mwa wanawake wanaojipatia kipato kutokana na biashara ya majani makavu. Kweka ambaye ni mkazi wa kitongoji cha Lambo wilayani Hai hulazimika kutembea umbali wa takriban kilomita 4 hivi kukusanya majani ambayo baadhi yake huyauza na mengine hulisha mifugo yake.
Mimi nikitoka nyumbani saa 1 kasoro naenda kutafuta chakula ya mifugo yangu, narudi muda saa 9 au saa 9:30. Kwa namna ni kwa maziwa mi napata maziwa, nikipata napata lita 5. Lita 2 ni ya watoto, 3 nauza. Hii nyumba ndo najitahidi kutengeneza nimalizie nipate mahali pa watoto pa kulala.
Hii ni sehemu tu ya shehena ya mabaki ya mazao ambayo sasa yanatumika kwa ajili ya kulisha mifugo. Na huu umekuwa ni wajibu wa kila siku wa wakulima na wafugaji katika eneo hili la Machame na pengine mkoa mzima wa Kilimanjaro. Enos Masanja, Azam News, Machame.